Tumesitisha kufanya biashara ya kuku kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea yamesababisha sintofahamu kwa wauza kuku wa hapa Namanga, kitendo ambacho kimefanywa na baadhi ya watendaji wa manispaa kuruhusu mtu mmoja kuweka mabanda ya kuku nje ya eneo la biashara lililotengwa maalum kwa ajili ya biashara ya kuku. Hicho ndicho ambacho kimesababisha kwamba serikali ituambie, halmashauri watuambie shida ni nini, maana unapoweka mabanda eneo lingine wakati eneo la awali lililotengwa kwa ajili ya biashara hiyo lipo na kuna mabanda ambayo yanalipa fedha za halmashauri na hayafanyi kazi.
Hivyo basi, kama viongozi wa serikali ama katika manispaa yetu hii ya Kahama wataliruhusu jambo hili na likaonekana kwamba ni ruhusa huyo bwana kufanya biashara ambayo ni ya kuku katika eneo lisilokuwa rasmi, litapelekea athari hiyo mojawapo. Lakini athari ya pili itakuwa ni biashara holela katika soko letu. Maana kwa nini nasema vile? Biashara hii imetengwa sehemu rasmi.
Na mimi pia naona hili swala kwa hatua ambayo imefikia, naiona kama inaweza kaleta shida kidogo. Pia nilikuwa naona kama hali hii itaendelea hivi, kwa kuwa maeneo watu wameshaona biashara aina yoyote inakaa tu. Pia na mimi nilikuwa naona ni kule juu kwangu kwenye nyanya niwe mmojawapo ya kuweka na mimi biashara yangu ya kuku.
Afisa masoko wa manispaa ya Kahama anafafanua zaidi kuhusu hatua zilizochukuliwa na manispaa.
Aliomba na alifuata utaratibu, aliomba abadilishe biashara auze kuku, na akafata taratibu zote ambazo alistahili afanye. Maelekezo, akawa ameandika barua kumwomba mkurugenzi, na mkurugenzi akawa ameridhia afanye hiyo biashara.